Oh.
Au shika usomee waombee.
Ninajua. Hata nisipowasomea najua chenye ulipata accident, najua.
Si nilikuwa naandika Biblia nikiwa mlevi. Hiyo wajua.
Najua ukapata accident.
Ngai. Kwani kanisa ni kanisa gani? Ni ya Illuminati ama ni ya Mungu? Mungu alisema kama nimekosea. Sawa, hakuna mtu anajua siri yangu. Kanisa iwe naingia. Lakini wewe umejua siri yangu yote. Wali nabii ama ni sasa?
Mimi
Ah.
ni neema ya Mwenyezi Mungu imenibeba tu.
Na huko niita. Na mimi siku huko niita.
Mimi sijakuita. Sijakuita.
Nimesikia injili imeniita. Ah.
Sasa ninakuombea kitu cha kwanza upone na bibi yako arudi.
Ah. Amen. Mimi sina bibi. Sina yeyo kabisa.
Unajua uchaioa.
Ai.
Umekuwa na magai friend.
Wa nauliza washiriki huyu ni wa mtu ni mtu wa pastor ama ni wa Illuminati? Mimi sijaona mtu anajua siri zangu zote. Ama ni Illuminati niambie mimi nitoroke.
So kile kitu kiko, nitakuombea
Ah. Amen.
upone, uwe na familia
Na nipate kazi kwanza, kazi ndio inanisumbua.
na Mungu anakupenda. Baba, Mungu anakupenda.
Kwa kweli.
Wewe ungekufa kitambo sana. Mungu anakupenda. Hata kuingia hapo usifikiri ati umekuja kutafuta pesa. Ni Mungu anakupenda, amekuambia ingia hapo ndani tu usaidike.
Ngai.
Kwa maana Mungu anakupenda. Maana kuna mtu anakutumia akumalize tu na wewe ukifikiri uko sawa.
Auwa. Kuna kazi nyingine nilienda nikaambiwa ni anti yangu anaitwa Lilian. Lilian wa Mwanza. Mimi sijakuta kutoa siri.
Ni ukweli, lakini naomba leo nikuombee. Endo niletee, unakunywa soda gani?
Black Currant.
Endo mletee soda, kuna mkate? Au ni soda gani? Coke, Sprite. Ni kuna wengine wanakuja kuchukua hiyo.
Sibaraji.
Mletee Sprite. Kuna mkate? Mandazi. Unaweza kumaliza mandazi ngapi?
Ikiwa mingi sana ni kama ile.
Haya, mletee hiyo soda na mkate. Na akule. Alafu ninamuombea.
Ngai.
Papa, uende na yeye kule Eli, anunuliwe nguo zingine na viatu zingine.
Amen. Angalia, hiyo kitu nilikuwa naangalia.
Umunulie nguo zingine na viatu zingine, afae, asifae hizi. Anunuliwe viatu pale Eli. Sisi zinaweza patikana huko. Anunuliwe viatu na umupeleka hapo kwa kinyozi anyolewe.
Amen.
Kwa sababu gani? Huyu ni ndugu yetu. Unajua unaweza kosa kumuelewa. Mimi naelewa kile kinamkula. Ni ndugu yetu. Lakini mwingine akimwangalia ataona ni kama amefanya nini? Amechanganyikiwa.
Amechizika.
Lakini hakuna mtu ambaye anachagua kuishi maisha ambayo anaishi. Hakuna. Hakuna mtu. Hata ukiona mtu analewa hapo, ukimuuliza hivi, ulichagua hii maisha? Atakwambia kuchagua hiyo maisha, alijipata. Hakuna mtu ambaye anapendanga kuwa single mother, huwa anajipata. Hata ukiuliza mtu mwizi, muulize, wewe mwizi ulipenda kuiba? Atakwambia hata mimi vile nilijipata hapa si sijui.
Amen.
So sisi tulio waokovu, Mungu atupe roho. Wakati ndugu zetu wanapokuja mahali tuko, tuwe na moyo wa kuwasaidia. Lakini tusiwe na moyo wa kuwaona ni kama watu wabaya. Kwa sababu gani? Mimi niliwahi kuwa chokora kwa street. Mimi najua.
Kuna kitu moja nataka kusema.
Msemo.
Wajua mimi nilikuwa kwa master. Na mimi nikaachana na mambo ya Mungu nikaingia kwa pombe. Hiyo pombe Mungu akanipiga mpimbo nikavunjika mguu.
Ona. Basi.
Nilikuwa kwa master. Mimi hakuna nyimbo wazinifunza za shehe, yani ndio kwaya.
Wewe mas.
Mimi nilikuwa kwa master.
Hebu imba moja.
Mungu wa mlango nipate kuingia, mulango umefungwa, nenda zako sikujui. Ni mzee wa kanisa, mimi ni mhubiri, mimi ni mchungaji, nenda zako sikujui. Wengine wanasema nilikuwa mwana kwaya, na Mungu anasema nenda zako sikujui.
Mnasikia? Ni mtu wa Mungu. Ni muundo wangai. Lakini Saitani alimuvaa nini?
Alimchukua. Sasa tunamwombea leo, Mungu amrudishe, amtumikie Mungu. Mungu amtumikie Mungu.
Amen.
Na kuna sababu ya yeye kuingia. Unajua Mungu hufanya kila jambo kwa sababu yake. So baba, naomba nikuombee wokovu.
Hai. Wokovu. Ndio wewe nategemea Bwana asifiwe.
Naomba nikuombee wokovu.
Amen. Hii nakubali naye.
Umkubali Kristo.
Wajua roho inasema wewe usemi.
Sisemi.
Roho inasema yangu, sio yako ni yangu.
Ni wewe nauliza sasa. Ndio nakupa.
Mimi nakubali maana nimeteseka sana. Mbele nateseka. Mimi nalala nje kama corridor, kama sijui kama nini, kama ngari.
So nikuombee umkubali Kristo.
Mimi nataka kama ananisaidia aliwe nalala kwa nyumba, alafu kesho naamka naenda kanisani. Nakubali kabisa. Haki ya Mungu nakubali. Si ati nakuogopa, naogopa Mungu.
Ni ukweli. Hata mimi naogopa Mungu. Ndio maana yake nakuongelesha. Naomba nikuombee umkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hayo mengine atakubebea. Siko sawa?
Niko sawa.
Naomba urudie maneno nyuma yangu.
Ai. Sasa niko sheria. Kanisa yetu mimi wajua nilikuwa kama kanisa ya New Apostolic Church. Wewe sisi kwa mbali, ati Mungu akuunganishe na Mungu. Mungu akuunganishe na Mungu, akushikanishe na Mungu. New Apostolic Church. Hata ukauliza kama kwa kuna mtu amini New Apostolic Church. Baada kuna wokovu. Wokovu ni sakramenti ile yule atakaye kula mwili wangu. Sasa ni niongopa nitakuwa nimekula mwili wa Yesu.
Lakini mimi nataka nikuelekeze kwa Yesu.
Aje sisi niyo kwa naamini yule atakaye kula mwili wangu kweli na kunywa damu yangu mimi atapata uzima wa milele. Hapo kuna wanio sio ama Catholic.
Sasa hii maneno ni machache tu, unasema Bwana Yesu, sema hivyo.
Bwana Yesu, naje mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Naacha mbele zako mimi mwenye dhambi, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Leo hii nimeokoka na hata kuamini umeokoka.
Leo hii nimeokoka na hata kuamini nimeokoka. Amen.
Hiyo ndio kuokoka, kumkubali Kristo na Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wacha nikuombee. Baba, nashukuru kwa sababu ya ndugu yangu ambaye umemleta katika nyumba hii. Ulimpenda ndio ukaniunganisha na yeye, na uliona ni vema Bwana Yesu Kristo awe mahali hapa ili akaweze kusaidika kwa njia moja. Naomba hiyo mguu, mifupa ishikane, akili zake zifunguke na mawazo yake Bwana, na kile kilichoibiwa kutoka ndani mwake kikaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Na leo hii umfanye chombo kipya, maana wewe ni mfalme. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimemweka huru na hata kuamini. Amen. Sasa enda pale kwa ofisi uchukue pesa kiasi. Uende na huyo Elikana. Elikana si unajua hapo? Enda hapo mtafutie rongi. Izile sisi kuna viatu hapo. Mtafutie viatu si hizi. Kama anaweza kupata mahali pa kuoga. Hapa anaweza kupata mahali. Kuna mahali. Mnunulie hizo viatu. Lazima atapima, maana sasa huyu hatui size yake. Uenda hapo mnunulie rongi, hizo viatu, shati. Alafu muende hapa anyolewe, akuje hapa aoge, afae. Akisafaa jipake mafuta na at least atafutiwe chakula akule. Hata unaweza kumpeleka kwa hoteli akule ugali na nyama, ashibe na itakuwa vizuri, alafu akuje kwa ibada. Enda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Sisi tuendelee na sehemu yetu. Danieli mstari wake wa 5. Danieli mstari wake wa 5.
Soma mara ya kwanza. Kwa nini mnaanza akili yenu inatoka hapo mnaanza kufikiria mbali? Mnafikiria mbali kwa nini?
Danieli 5.
Naona watu akili yao imeanza kuenda mbali. Lakini isiende mbali, kuja hapa. Hata wewe umekuja kusaidika, na wewe utajua Yesu atakusaidia kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ametuita kwa wote. Hajatuita for the special people. So there is a reason for everything. Soma.
Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu, vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilikia, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilikia, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, E mfalme, uishi milele. Fikira zako sikufadhaishe, wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadreza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilizoonekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. 10.
Amen. Huyu alikuwa nani? Ha? Wewe umesoma kusema. Baba yake alikuwa nani? Nebukadneza. Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe. Na hiki kitu kimenisaidia kuelewa how to deal with altar vessels, vyombo vya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Nebukadneza alichukua vyombo vya madhabahu wakati Alipokuwa ako kwenye ufalme na zile vyombo vya madhabahu akavileta katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. When you read 5 verse 11 inasema namna gani? Hiyo tabia ya kutoa Biblia unaanza kutafuta simu, kuacha kana Biblia.